Na kututendea mambo mema. Tufurahieni na tuendelee na kujiachilia mkononi mwake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yeye anaendelea na kutenda. Let us surrender, continue surrendering to him. Mimi nimesurrender, nasema Yesu ni Bwana. Asubuhi ya leo nimeokoka. Nafurahia na najua mimi naenda safari kwa kuamini, si kwa sababu ninafaa, sio kwa sababu ya mema nimetenda, but kwa kuamini tu ya kwamba Yesu ni Mwokozi wangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wana wa Bwana, wacheni tu, nasi tuendelee sote tujiendelee na kujiachilia mkononi mwake yeye. Hamna mtu ambaye tumeambiwa anaweza. Hakuna mtu angeweza na hakuna mtu aliweza. Na ndiyo maana Bwana akatuma mwana wake wa pekee because alijua hatuwezi. Bwana asifiwe. Alimwacha Adam na Adam akadanganywa. Kwa hivyo Adam akaanguka na akawa wa kutoka katika lile shamba la Edeni kwa sababu alikuwa mdhaifu. Na kwa hivyo Mungu anajua kunaye udhaifu. Na ndio kwa sababu ya udhaifu huo ndio akatuma mwana wake wa pekee ili aturudishe katika ile shamba ya Edeni, aturudishe katika wema wake, aturudishe katika uficho wake. Bwana asifiwe. Wale ambaye tutakaye kubali, wale ambaye tutakaye amini, wale ambaye tutakaye mfungulia. Bwana asifiwe. Problem is sisi hufungua na mara moja tena tunarudi tunafunga. Bwana asifiwe. Na I keep on telling you and I keep on repeating, yeye hashiki kwa nguvu, yeye hakuleti kwake kwa nguvu. Na kwa hivyo wewe ukifungua mlango pande ile ingine, wewe uko katika hatari ya kuisha, wewe uko katika hatari ya kumalizwa na adui, because as long as utampatia mlango kidogo tu, yeye ataingia. Na nilikuwa nakumbusha mtu, yeye Bwana katika Waefeso 4 anatuambia tusimhuzunishe roho. Na ukiangalia Waefeso 4, kuhuzunisha roho, unahuzunisha roho kivipi? Utaenenda na utaona yale mambo ambayo yameandikwa pale kuhusu kuhuzunisha roho. Kuo kudanganyana, mambo mengi, vituko zile sisi hufanya ukidhani ni mchezo tu. Naye yule aliye msaidizi anahuzunika na unakuwa hauna msaidizi, nayo mlango unabaki wazi wa shetani kuja kudeal na wewe perpendicularly and horizontally. Na mhubiri alikuwa akishinda akituambia hivyo, he will deal with you perpendicularly and horizontally. Bwana asifiwe. Hakika kwa sababu mlango umefungua. Haleluya. So wewe usiseme ndimenyaga Ngai endaga atia nawe nani. Wewe kumbuka kufunga mlango kila mara, because willingly mambo zingine sisi hufanya willingly. Unajua ni kukosea, unakosea, unajua ni mlango unafungua na unaenda tu, ukiingia pale unajipata ya kwamba hauna kinga. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So let us enter katika neno la Bwana la siku ya leo. Ilikuwa tu ni changamoto kidogo na by the way. Lakini tukiangalia Yesu akinena pale mwanzo, akinena na mitume, tunamwangalia Yesu akiongea na wao wakati ambapo walimuuliza swali. And I'm going to go to Matthew 6. Let us just look at Matthew chapter 6, hapo verse 9, and see what Jesus spoke to the disciples about, kwa sababu ni swali wale walimuuliza. Praise the name of the Lord. It's a question they asked. Ni swali wa mitume walimuuliza Bwana, naye akawa wa kuwapatia jibu. Bwana asifiwe. If you look at Matthew 6 chapter 9, anasema nini? If you're there, brother, nisomee kwa Kigiriki kama uko pale, soma kwanza.
Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, inyuĩ hoyagai ũũ:
Ehe. Ehe.
Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
Ehe.
Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ.
Ehe. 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 Yes.
Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũrekere mathiirĩ maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathiirĩ maitũ.
Yes. Sikutaka tuende sana. Lakini twaona ya kwamba ni ombi ambalo Yesu alikuwa anawafundisha mitume, maana waliuliza tuombe vipi? Bwana asifiwe. You look at hapo Luke, katika Luka. Luka ndio hapo tunaona ya kwamba aliuliza teachers how to pray. Don't go to Luke, but let us just Continue with it because ni swali wale mitume waliuliza. Walitaka kujua because wanaona there's something this man huyu wako na yeye particularly saa hiyo Kristo anapata results. Wanaona kuna jambo inatendeka kupitia huyu. Kuna jambo anafanya vitu vinatendeka. Hata wengine walikuwa wameletewa mtoto waponye na hawakuweza. So walikuwa wanaona vitu vinatendeka. So wao wakamuuliza, tufunze jinsi ya kuomba. Haleluya, jinsi ya kuomba. But my point sio vile jinsi ya kuomba. Tuendelee hapo tu, tuanze tu tena tuseme nini? Akasema nini?
Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, inyuĩ hoyagai ũũ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ.
Stop there. That was the place nilitaka tusimame. Ũrĩa wĩkagwo kũ? Ũrĩa wĩkagwo kũ? Wĩkwo kũ? Haleluya. Ũrĩa wĩkagwo igũrũ wĩkwo kũ? Gũkũ thĩ. Soma kwa Kiswahili tusikie, brother.
Basi ninyi salini hivi.
Basi nyinyi salini hivi. Mwambie mwenzako, wewe ndio unaambiwa.
Wewe ndiye unaambiwa.
Bwana asifiwe. Na wewe ujiambie ni mimi naambiwa. Bwana asifiwe. Yesu alisema mimi ndio njia. Haleluya. Mimi ndio njia. Yeye ndio ukweli. Yeye ndio uhai. So yeye njia anatuonesha, anatuambia tupitie ndani yake yeye njia. Kwa hivyo njia anatuambia ndio hii. Halo? Njia ndio hii. So anasema nyinyi salini hivi. Tuendelee. Anasema nini?
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye wapi? Mbinguni, yes.
jina lako litukuzwe.
Jina lako Baba, mimi nasema litukuzwe. Wewe uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ehe.
Ufalme wako uje.
Ufalme wako uje. Mitume wakaambiwa enendeni dunia yote, muwaeleze ya kwamba ufalme umewadia. Haleluya. So sisi ambaye tuko hapa ni message tulipata ya kwamba ufalme umefika. Na akasema tuombe hivyo, ufalme na uje. So it means kama umekuja, it means wale ambao wamekubali wanatembelea wakiwa ndani ya nini? Ya ufalme. Kumbuka pale Revelation neno imesema nini? Ya kwamba sisi tumeitwa kuhani na tumeitwa wafalme. Wafalme ambao watakuwa katika ufalme gani? Ufalme wa Mungu Baba ambao unakuja wapi? Duniani. Bwana asifiwe. Ufalme wa Bwana ambao unakuja wapi? Duniani. Kumbuka wakati mwingi tumetumwa na tuambiwa handai ũthamaki wake. Tuhande ũthamaki. Tonya mũciĩ teng'erai kuo mũciĩ mũhande ũthamaki wake kũu. So ni kufungulia, unafungulia nini? Ufalme wa Bwana. Halo? Unafungulia ufalme wa Bwana ushuke kwako, ushuke pale kwako, ushuke katika surrounding yako, ushuke Ruaka, ushuke Kenya, ufalme. Kusiwe na falme nyingine ambayo itafika pale wala itatamalaki pale mahali ama mahali wewe upo ambao wewe ni mfalme. Halo? Bwana asifiwe. Today ukijaribu kuraise bendera hii ya nchi nyingine hapa, utakuja kuulizwa. As long as hii si embassy, as long as hii sio hiyo embassy, ujaribu kupandisha bendera hiyo hapa, utakuwa na swali. Bwana asifiwe. Haleluya. So ati ufalme wako na uje. Inaendelea na kusema nini neno?
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Halo? Mapenzi ya nani? Mapenzi ya nani? Ifanye nini? Bwana asifiwe. Ati mapenzi yako na itimizwe. Bwana asifiwe. Mapenzi yako na itimizwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mbinguni Hakuna mapenzi ya mtu yoyote mwingine hutimia pale. Mbinguni hakuna jambo lingine hutimia huko isipokuwa lile linayetoka katika wapi? Moyo wa Mungu. Na hapa tunaambiwa nasi tuitishe vile vile kunafanywa mbinguni. Hakuna kitu negative ukuja kinyume na mapenzi ya Bwana. Nasi tutembelee Bwana katika huo ufalme ambapo hamna jambo iliyo kinyume na mapenzi yako wewe Mungu itatimia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba thy will be done as it is in heaven. Heaven, there is no other will apart from the will of God. Bwana asifiwe. Nasi hapa tunaambiwa na Yesu Kristo, tunafunzwa na Yesu to ask for the will of God to be done. Hapa, the will of God to be done. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Before niendelee sana, tukaketi na the young people last Sunday, the other Sunday hapa. And I was speaking to them na kudiscuss kuhusu, na tulifikia mahali tukadiscuss kuhusu Joseph. Na tukaona Joseph alishikwa na akawekwa kwa nyumba ya Potiphar. But ukiangalia hapo Deuteronomy, Genesis 39 verse 2 inasema yeye Joseph, Biblia inasema akiwa, tunaambiwa ya kwamba yuko akauzwa na wale wa Ishmaelites kwa Potiphar. Verse 2 inasema, and Joseph was prosperous. I don't know what you call that in Kiswahili. Prosperous. Alifanikiwa Joseph. Na yuko wapi? Chini ya ufalme mwingine. Yuko chini ya nyumba ya Potiphar. Yeye kule ni slave, mtumwa. But the Bible is saying, but Joseph was prosperous. Yusufu alikuwa amefanikiwa. Kama ni wewe ungekuwa ukilia because unaona uko katika nyumba ya utu, lakini kwa macho ya Mungu he was prosperous. Alikuwa amewekwa kufanikiwa ndani yake. Kwa macho yake mwenyewe angekosa kujiona hivyo. But the good thing with Joseph, alijua ni nani anamtumikia, so it didn't matter where he is. Hata akiwa ndani ya jela, maono alikuwa anaona na anapatiana tafsiri. Hallelujah. So yeye he knew who he was walking with. Wana wa Bwana, siku ya leo tunaongea kuhusu mapenzi ya Mungu. Tukiangalia Yeremia, katika Jeremiah 29 verse 11, what is the word of God telling us? Go to Jeremiah verse 11. What is it saying? 29. Neno inatuambia nini? Should be Jeremiah 29. Number 11, verse 11. 4.
Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga.
Hallelujah. Tathoma rĩngĩ, mũthomi aigue.
Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu,
Meciria marĩa ndĩkaga atĩa?
Marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu Witũ,
Ũhoro waũ? Meciria marĩa Ngai agwĩciragia. Hallelujah. Yes.
O meciria ma thayũ,
O meciria ma kĩ? Haya, aragwĩciria ma ũũru. Ama marĩa we agwĩciragia ma thayũ
na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ.
na ti ma ũũru, Ũhoro wanyu no ũkagĩrĩra rĩ? Ti ndagĩka ĩno ũrona, ti rĩu ũraigua ta ũtarĩ na ũndũ, ta ũtarĩ na hinya, ta ũtarĩ na mbeca, ta Hatarĩ ũndũ ũroka thutha. Ehe.
Ũguo nĩguo Jehova ekuuga.
Haleluya. Soma kwa Kiswahili kwanza, Mswahili asikie.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Najua mawazo ninayowazia nyinyi. Mwambie mwenzako wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ana mawazo mazuri anakuwazia. Yale anakuwazia wewe. Mawazo aina gani?
asema Bwana, ni mawazo ya amani.
Mawazo ya amani. Kwani si Yesu mwenyewe alisema amani, amani yangu ninawapatia, sio kama yale sio kama ile inayopeanwa duniani ambayo inapita ufahamu wa mwanadamu. Haleluya. Yes, because mwanadamu anaweza shindwa, huyu anacheka. I remember when siku nyingine tulikuwa na ugumu kwa nyumba, wamefukuzwa shule wote. Uni imefungwa shule hakuna. Jamaa anazunguka huko akitafuta tuition 100, akipata ndiye anapatia wengine, wanasaidiana fare. Na nakuta hawa kwa bedroom wamecheka huko na dadake kwa story. Na sasa wanachungulia kutoka juu kwa TV across ya neighbor ndio wanaonea TV. Juu yao ilikonda hivi, ikakonda hivi, ikaungua, ikanyamaza. Sasa walikuwa wakiangalia cartoons kwa wenyewe huko nje. Sasa mimi nawapata wamecheka huko, nyama semi nini? Unacheka huko neighbor anaweza dhani mnakula nyama na hata mjui kesho mtakula nini. Ananiambia achana na sisi mom, God akitaka tutasoma tu. That's what they told me. Aki I was ashamed. Mimi ndio mama na unasikia vile naambiwa. Bwana asifiwe. It's a shame because mimi najaribu kuambia sasa mnacheka, neighbor anadhani mko sawa. Lakini wale matakuja kama tutasoma, kama hataki tutakaa. Na wako busy wakiona katuni huko across ya neighbor juu TV ilikuwa kikubwa na window ilikuwa open. Hallelujah. Amani, amani kwa watoto ambao wamekosa kwenda shule, wako home wanafurahi. A strange peace. We actually used to have a strange peace because we used to laugh away and it was somehow we survived and we went through it all. Yeye upeana. Lakini hatukuwa tuna hiyo idea ya kwamba kumbe ana mambo mengine yeye anangoja ya nyumaye. Haleluya. Bwana asifiwe. Meciria agwĩciragia mega mathayo na kũu ũguo thutha. So the point is, sio uangalie sasa. Wewe ndio umwambiage wendi wako hii mapenzi yako. Yesu akakwambia huo, ukimwambia ni mapenzi yako itimie. So kama unapitia jambo, mwambie Baba ni asante. Kama hii ndio mapenzi yako Baba, ninajua mwishowe kuna jambo umeniwekea. Nitakunywa hiki kikombe na nyinĩkĩrĩrie nĩ tondũ nĩkĩo ũrenda nyuĩre. Haleluya. Nĩ kũrĩ gĩkombe tũnyuaga nĩ tondũ nĩ wendi wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatari ni kuwa na uchungu ndani ya moyo, unashindwa na kutembea kwa hii safari. Unajipata unaanza kuingia kwa mitego, na ni wewe umejipeleka kwa hiyo mitego. Kama kuna jambo unafanya iliyo kinyume na mapenzi ya Bwana, stop today. Simama hapo. Hautakaa na hiyo ugumu kwa muda mrefu, tafika mwisho ili uwe ushuhuda tena kwako. Kesho uweze kushika mtu mwingine mkono umwambie kama vile nimesimama nikikwambia, yeye ucha na anabadilisha. He has a reason for everything. Yusufu angeteta, but Mungu kumbe alikuwa ameweka prosperity ndani yake. Hajui. With time, na si mwaka moja ndiye arudi kuwa prime minister. Unataka kuniambia ni kwa mwaka moja achezewe huko na bibi ya Potifa, atupwe jela, akae jela, wale wengine wanyongwe, wengine akumbuke saa ile mfalme ameona maono, ndio arudi amuite, amtafsirie na amfanye prime minister. Do you think it was one week? Hallelujah. Unafikiria shida ilikuwa ya wiki moja? But it came one day kama leo, mambo ikabadilika. Ndugu na dada, ufika siku kama ya leo ukeyuragia noni tore wanyuririe twithithigua. Sisi tunalia, anakuja, sisi tunaomba, Bwana anamtendea. Alikuja akaanza, mama wako nikiona kile kana kile kione kunyajigwe. Na sasa hiyo wangu bado wako kwa nyumba, lakini nikarudisha shukrani, maana mimi ndio nilikuwa nimemwambia Mungu, nataka nijue kama bado uko na mimi. Kama si makosa imefanya hawa watoto wangu wakae kwa nyumba, tuumie huku baba, hatuna hope, hopeless.
Ndio nijue bado uko na mimi, tendea hawa. Alifanya namna hii hivi faster. Zingine mama wangu washukale wako malikuwa nitanga mama wako tangu nyanyo ndire kione kile ngambia nyina ile tu wewe niki sana aliniambia kile kimetendeka kwa maisha yake. Mambo makubwa Bwana aliendelea na kuwatendea. Praise the name of the Lord. Kuna yale mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo wakati ambapo unaomba ukimwambia mapenzi yako itimie, kuwa ready. Only tell him, nimekataa mapenzi ya adui kutimia kwa maisha yangu. Nimekataa Baba hata kujisukuma kwa mapenzi yako. Lakini kama haya ninapitia ni mapenzi yako, utukufu kurudie. Haleluya. Kama haya ninapitia Baba yatatukuzisha jina lako, haya wacha ikuje Baba. Haleluya. Nimoke Mwathani. Haleluya. Naendelea kusema nini katika Yeremia? Ati thoughts of peace and not
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya,
Amani na sio ya mabaya.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Unexpected end. Tumaini siku zenu za mwisho. Bwana asifiwe. Amani na sio mawazo ya nini? Ya mabaya. So wacha kusemanga tu ule Ngai arenda nani. Tell him, Lord, asante. Ikiwa hivi ndio uliona maisha yangu itakuwa, ikiwa uliona hivi ninapitia Baba, ndio mapenzi yako Baba, ninashukuru. Kumbuka ni mengi Yesu alikuja akasema ametufungua. Haleluya. Yesu mwishowe amerudi akatuambia nini? Yesu mwenyewe amerudi akatuambia nini? Alienda akachukua funguo ya kifo na mauti, akanyang'anya shetani, ama sivyo? Akapigwa mijeredi 1 2 39, akiugaga Wanjiru kwa, Wanjiru kwa, Wanjiru kwa. Zikafika 39. Saa hiyo ni mimi anatandikwa juu yangu. Ati na mimi kaugonjwa kakijaribu kuvuka hivi. Haya. Kwani Baba si zilihesabika zikafika 39? Nimekataa. Mapenzi yake Bwana ni nini kukuhusu? Mapenzi yake Yesu ni nini kukuhusu? Tuanzeni kuelewa siku ya leo. Yeye Yesu amekuja akakupatia, chukua nguvu na mamlaka. Umeishika. Unatembea naye. Ama nĩngũthiĩ kũhoerwo, nĩngũthiĩ gwetha ng'ania njĩre ũrekwo atĩa. Gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Jesu araugire wĩ mũhonu. Tirĩ ũndũ ũngĩ. Tiga kuga atĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ gwakwa. Ũrenda kũmenya gwĩke atĩa na Mwathani meciria marĩa aragwĩciria nĩ meciria mega na makĩ. Haleluya. Ni nini kingine unataka kujua ni nini? Yeye anakufikiria mambo mema. Si ndio amesema? Bwana asifiwe. Na Yesu mwenyewe akaja wakati alikuja akasema nini? Nimeshinda. Chukua. Enda na ushindi sasa. Enda ukishinda. Kwa hivyo ukipatana na jambo, anza kusema Baba, kama hii sio mapenzi yako nimekataa. I rebuke this. It's high time tuanze kusimama katika ile pepo anataka. Bwana asifiwe. Na wacha kukimbiza, kukimbiza, kukimbiza. Enda slowly, ukikataa tu. Enda slowly, ukikataa tu. Na mwisho utaanza kuona kukianza kuwa na mwangaza kwa maisha yako na ndani ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Because mapenzi ya Bwana kwako sio vile wewe unafikiria, sio vile wewe unabeba, sio yale wewe uko nayo. That is not his will. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amesema nini? Tumeponywa kwa mijeledi yake. Amesema nini? Alishinda kifo na mauti ili wewe ushinde. Chukua ushindi, tembea nao. Hautakuwa na pingamizi iendelee for long. Siku ile utagunduka na uinue mkono na uanze kusema nimekataa. Yesu, kama ni mapenzi yako nimekubali. Na kama haya sio wewe Bwana, haya yote nimecancel. I didn't know much. Hata saa hizo nikiomba vile nilikuwa naomba kwangu kwa nyumba, si ati nilikuwa naelewa, but ni ile ilifika mahali nikamwambia Baba, basi ili nijue mimi sijakukosea na wewe umeniweka hivi ama unafanya haya ninapitia ni kwa sababu Baba unataka. Nipe mimi confirmation, tendea huyu, tendea huyu. And he used to do it. Bwana asifiwe. Hapo ndio nilianza kuelewa, aha, koguo ni wendi waku Baba twambe tugwitete na ndigũgwĩta ũrĩa ũtarĩ wona. Nitatembea, nitaenda, nitashuka milima. Hilo ndio nitaka.
Okay, nita confess tu. Kwa mbali nilikuwa naelewa niko supposed kufanya kazi ya Mungu Baba. Sababu niliwaambia toka bank kidogo nikakaa, kukakuwa kugumu, kauza Gikomba, nikabeba mitumba nikapeleka huku na huku, kiuza 1 2 zingine na nyang'anywa, nikafanya hivi, kanunua fungua chipo. Ambia jamani bebea, kanibebea nini deep fryer ya chips. Si mwitu wanafurahi vizuri shwa. Kanibebea. Bwana asifiwe. Na sasa hiyo nikienda nimetoka kuambiwa vile nifanye. Namwambia basi baba, okay, nitaenda na nitakuwa wakikuja hapo kwa hiyo chips house, nitakuwa kwa hiyo chips place nitakuwa nikiwaombea wakati bado nauzia wale wengine. Hiyo sasa ndio na reason na Mungu wangu. Haleluya. Hey, nikimuita akuja abebe hizo vitu vya chipo, hakuna mtu alikuwa ameniambia. Bwana asifiwe. Niliuza siku ya kwanza zikabaiwa. Wacha. Haleluya. Masmoki na nini zinaitwa nini hizo zilikuwa zilisi hizo zingine zilikuwa zinaitwa nini? Wacha sausage ni smoky. Hizo. Samosa nilifundishwa na Mungu kupika saa hiyo hiyo hapo. Keruta haraka haraka nikakunja za kwanza, wacha moto. The second week no hawakuji. Wanapita huko kwa mbali. Mandazi na sisi mandazi zako pale kuna mandazi zingine kubwa zinauzwa, tunauza 5 bob. Oh, okay. Hivyo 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 niliita jamaa kuja ubebe. Nilikuwa naendaga nazo nyumbani, chips, smoky wanakula. Sasa zinunuliwi. Hallelujah. So si ati somehow nilikuwa najua na nilikuwa nimeelezewa hivi, unajua, lakini unajifanya you're not sure because pande huoni kitu, unaweza patia watoto kitu huoni. Hallelujah. Kwa hivyo ni unajua unajaribu kubalance. You're teaching God what he should do. Oh, hallelujah. Kunaye mapenzi ya Mungu Baba. Ni kumwambia Baba, mapenzi yako wacha niitimie. Na ikiwa haya ninapitia ni mapenzi yako, jina lako liinuliwe. Kama hili jambo litakutukuzisha Baba Mungu, asante Baba Jehova. Nitachukua, nitakuinua, nitakuabudu, nitakutukuza. Kwani hawakumuinua wakiwa katika jela? Hawakumwambia asante wakiwa katika moto? Tu mfalme na uishi milele. Sisi hatutaabudu miungu yako. Hatumaini kukufa na tutupe kwa moto. Maana kama Mungu wetu hatatuokoa kwa hiyo moto ni sawa, lakini tunajua Mungu wetu anaweza kutuokoa kwa hiyo moto. Kama ni mmoja wetu angearegete nĩngũinamĩrĩra tu, Baba ndekera ndekera msamaha tu. Aingĩ nĩguo tũngĩka ti maheni, tutapiga magoti. Nitii, wacha nitii government ya siku, nitii magoti. Akĩrĩ guo tũkuga kiugo kĩrauga twathĩkĩre thirikari ya hĩndĩ ĩyo. Ũkariganĩrwo Mwathani akwĩrĩte ndũkanainamĩrĩre Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe. So tumwambie Bwana mapenzi yako na itimie. Na tunajua mapenzi ya Kristo anatutakia nini? Anatutakia mambo mema na ya amani na mwisho mzuri. Kwa hivyo hata kama kuna jambo unapitia, mwamba Baba mwambie, Baba hakika kama hii sio mapenzi yako, Baba nimekataa. Mapenzi ya adui nimekataa. Kama hili jambo Baba limeelekezwa kwa hii boma yangu ama kwangu na shetani, siku ya leo hiyo yote nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Lakini kama wewe ndio umeona hiki kikombe ninaweza kukinywea, Baba nitakinywea na nimalize. Na kama sio chako Jehova, hiyo yote nimekataa. Tuanze kuelewa kunaye kutembea katika mapenzi ya Bwana na kunaye pia wewe kuelewa mapenzi ya Bwana kwa maisha yako ni gani. Mwathani agocwo. Wanjĩrĩrie gũtaũka Jesũ aranyendeire atĩa maũndũ mega na matha. Haleluya. So ukiona jambo kataa haraka. Mwambie kama ni wewe Baba ni asante, but if it's not you na sivyo umeniambilia hii nimekataa. Kataa kabisa. Halo? Bwana asifiwe. Sio kusema akina Yusuf walikuwa ongei na yeye. They were talking with God, but there was a purpose for him. Kwa sababu kuna kule lazima angeenda. Yeye Bwana ndiye alikuwa ameambia Abrahamu wanawake wataenda Misri, na kwa hivyo lazima angefungua mlango wao kwenda kule. Haleluya. Lakini kuna mengine ambaye sio ya Mungu, ambaye sisi tuko supposed kuelewa na kujua haraka haraka, kwa sababu wale walio katika Yesu Kristo Acio merĩtwo tiga gũtuĩrwo ehia onani. Bwana asifiwe. So hakuna mtu ako supposed kuinuka akulaani akuendea aingie huku na huku ati ya kwamba akumalize. No. Kama amesema mimi nilipona, nilipona. Na mimi sina right ya kubeba magonjwa. Hakuna mahali Yesu amekwambia ati utabeba ugonjwa ndio uelewe yeye ni nani. No, ni uikatae. Bwana asifiwe. Hakuna mahali amekwambia amepatia shetani ruhusa akuja kukalia akumalize kwa. No, kataa. Bwana asifiwe. Sio mapenzi ya Mungu. Na kile kisicho mapenzi ya Mungu kataa. Reke twanjie kumenya na kũregana. Jesu arakwĩrĩire kĩ? Marĩa Jesu akwĩrĩire oya mo. Kĩrĩa gĩtarĩ kĩa Jesu rega. Reke tũtige itherũ. Nĩ tweherereire wana wa kĩroho. Bwana asifiwe. Reke tũgimare roho-inĩ. Mwĩrĩ waku waigua nĩ ũrwarire, ũrathĩre we wĩre we mwĩrĩ ndagũkania. Shetani hauna mamlaka juu yangu. Sio ukiingia mahali kama ni hospitali umeambiwa ni ugonjwa na umefurahi wewe ugonjwa, uoga inakushika. Kuna mahali Bwana katika neno bado amesema menya wetigire kuconore. Wetiguo ugite. Lakini tweherie guoya. Kemea. Baba, daktari amekwambia nimeona ni ugonjwa hii sawa daktari, lakini kile ninajua Yesu atakuwa. Asante kwa hiyo kazi yako nzuri daktari umefanya. Lakini mimi najua Mungu wangu ataniponya. Na nikirudi hapa ile test nyingine nitakuwa niko sawa. Haleluya. Yes. Ongea uhai. Ongea uponyaji because sio ndio mapenzi yake Kristo. Amesema amekufanya wewe kuhani na amekufanya nini? Mfalme. Mfalme akiongea. Mfalme akiongea. Katika ule ufalme wake kunafanywa vile yeye amenena. Bwana amengoja sisi tuongee. Baba alitupatia tutawale. Yesu alinyang'anya shetani akaturudishia. Ni siku gani tutajua kutawala? Ni siku gani tutajua kusimama mahali tuko supposed kuwa? Uoga ndio imetuzidi sasa. Kutetemeka, uoga. Kiguoya rĩngĩ makiuga woi woi na wewe woi woi. Makiuga piga Moses, piga Moses, bado hata wewe unalia tu woi. Imagine Moses kama angelia wakati walikuwa wanasema stone him. Si alirudi kwa baba yake. Bwana asifiwe. Na akatani kwa wale walikuwa na maya, ngojeni muone mkono wa Bwana. Haleluya. Kama ni wengine wetu tungeanza kai, rĩu watũma manjũrage, ũrandeheirwo haha manjũrage. Ĩni. To ona nĩ ũriganĩirwo ũnyitĩte mũthĩgi. Nĩ ũriganĩirwo ũnyitĩte fimbo ile Bwana alikupatia. Daudi akasema hata nikatembelea. Mukuru ĩna ndumata yake. Ndigwĩka atĩa? Tondũ kĩ? Hau na kĩ? Na kĩ? Na mũthĩgi na thiarĩ wake. Icio nĩcio itũmaga makũke. Nĩguo kiugo kĩrauga. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwani huyo Mungu aliondoka? Alileta Kristo kama hawa waliondoka kwao. Sasa Kristo wewe rudisha kile walinyang'anywa na shetani, warudishie. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu 12 inasema nini? 12 tusome tu hapo 12. Nataka tumalizie tu.
Na nĩmũkangayagĩra na mũcokage kũinamĩrĩra mũhoe, na niĩ nĩngamũigua.
Yes. 13.
Ningĩ nĩmũkanongoragia na mũkanyona, o hĩndĩ ĩrĩa mũgakoragwo mũnongoretie na ngoro yanyu yothe. Niĩ na niĩ-rĩ, nĩngonekaga nĩ inyuĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. O na ningĩ ũhoro wanyu wa gũtũũra mũtahĩtwo nĩngaũgarũra, ndĩmũcokererie ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, o na ndĩmũrute kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithirie, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Na nĩngamũcokia o handũ harĩa ndamũrutithirie rĩrĩa mwatahirwo.
Bwana asifiwe. Simamia tu hapo. 12 na 13 is what I wanted.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiza.
Sikia, tutamuita, tutakwenda na kuomba na atatusikiza. Na zaidi akatupatia jina ambalo liko juu ya majina mengine yote. Kupitia hilo jina, chochote utakachoomba utafanya nini? Halo? Bwana asifiwe. Hapa akasema siku za Yeremia, wakati ambapo Kristo alikuja anasema, na chochote mtakachoniomba kupitia hili jina The name is above COVID. The name that is above corona. Hallelujah. Ni mũkanjĩta. Then hawakuwa wameambiwa ni wamepewa jina. Then Yesu alikuwa hajaenda akakuja na funguo ya kifo na mauti. Then Yesu alikuwa hajapigwa mijeredi. Lakini wewe leo umekuja kwake ambaye alipigwa mijeredi, ambaye alinyang'anya shetani kifunguo ya kifo na mauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambaye leo anakuambia hilo jina ni juu ya majina hayo yote. Tumia kupitia lile jina kile chote utakachoniomba, ikiwa ni mapenzi yake Bwana utapata. Haleluya. Ikiwa ni mapenzi yake, mapenzi yake ni ugonjeke, mapenzi yake ni ukufe tu hivyo bure, mapenzi yake ni ushindwe na adui, mapenzi yake ni uaibishe jina lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutafute tujue mapenzi ya Bwana kuhusu sisi, kuhusu maisha yangu mimi mwokovu ni gani, na kama ile ninapitia sio mapenzi yake, nĩndarega, nĩndakanja ti gwakwa. Haleluya. Nĩndakanja ti mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mimi haya sitakula tena, ndikũnyua gĩkombe gĩkĩ rĩngĩ, ti gĩakwa, ti kĩo Yesu aranengereirie. Praise the name of the Lord. Haleluya. Nasemaje hapo hiyo nini? Then shall you call upon me and ye shall go and pray unto me and I will hearken unto you. Call upon my name. Yesu akasema it is finished. Na akaenda ameketi. Biblia inatuambia ameketi. Haleluya. John alipoonyeshwa alionyeshwa kamekaa pale kwa kiti, wakiuliza ni nani atakayeweza kuchukua kile kitabu. Kukakosa ambaye angeweza, lakini kale kakondoo ambaye kalikuwa kamekaa ni kana kwamba kalikuwa kamechinjwa, wanakaita kakondoo. Simba wa Yuda wanarudi wanasema ni simba, wanakaita kakondoo, kalitoka kama kakondoo, wakasema Simba wa Yuda. Haleluya. Yeye ako anastahili, anastahili. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili alishinda hayo ambaye wewe unasema yamekushinda. Kwa ajili alikuja na akakupatia funguo akakwambia take it brother, now walk, enda ukishinda. Hallelujah. So let us wake up, children of God. Reke tutige guconorithia Mwathani, reke tutige guconorithia rĩtwa rĩu tũnetwo rĩa goro, nĩ rĩa goro. It's got nothing to do with you. Wahota gwĩthima ũguo wone ni oni. Yes. Alijua utakuwa hivyo. Kitu kinaonekana kidhaifu, hakina namna, hakina haja, lakini wewe ushindi uko nao. So let us walk in the will of God. Hapo inasema nini? 13.
Nanyi mtanitafuta na kuniona.
Si Yesu mwenyewe alituambia ombeni. Si shida tukiambiwa hapa na watoto, wakati ambapo tulikuwanga tunaweza kuwa na time ya watoto. Mathayo 7:7 inasema purity. Inasema nini? Ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Na nini ingine? Na tutafanya nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Mathayo, si ni Mathayo 7:7 ndio imesema hivyo. Na watoto walikuwa wanatupitia hapa mara nyingi. Praise the name of the Lord. Because hivyo ndio anasema, and you shall seek me and find me. And when you shall search me with all your heart, I will be found of you, saith the Lord. And I will turn away your captivity, and I will gather you from all nations and all places whither you have been taken captivity. So wewe ni wewe, jukumu ni yako. Kule kote wanaweza kuwa walikushika, kule kote walikufunga, kule kote walikupeleka, kule kote walipanda na wakashuka na wakaingia. Wacha kutiga utindo ukiuria, ndienda kumenya no wanjĩkire ũguo. Ngai ndoĩ, ndarona. Wamenya ũgwĩka atĩa? Nĩ wakwĩyohora? Mpatie.
Na akakuwa wa kupromise. Na ndio Yesu akasema ombeni hivi, mapenzi yako Baba kama mbinguni na itimie kwangu hapa, kwetu hapa katika kanisa la Victory. Bwana asifiwe. Haleluya. Mapenzi yake itimie. Hivyo ndio alisema, na alisema tukimtafuta tutaona. Yesu akasema ask and you will receive, knock and the door will be open, seek and you will find. That is your work. Hakuna kazi nyingine Bwana amekupatia. Tutokeni katika utoto wa kiroho, tuingieni katika ushindi, tuenende tukiwa washindi. Nitafikisha hapo kwa sababu ya masaa na kwa sababu hatuna jukumu lingine, lakini lazima tuangalie masaa. Bwana asifiwe. Haleluya. But nasikia nikiwa na hiyo aji ndani yani ya kuwapembeleza tu, rekei tumenye wendi wa Ngai ni ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ciana ciake. Wale ambao tumeokoka, wale ambao tumemkubali Kristo, jua mapenzi ya Kristo kwako ni gani. Simple. Usitake kujua nini nyingine inaendelea maisha yako. Kile unapitia ni mapenzi ya Baba. Kama sio, kataa. Hapo hapo mwambie shetani, kwa nyumba yangu hutatawala tena. Hapa kwa mwili yangu shetani hauna nafasi. Hiyo ugonjwa imeitwa jina, si umeambiwa ni jina hili. Enda ukisema shetani ya hii ugonjwa, I command you to die. Toka kwa mwili yangu. Hiyo ya dhara kwa mioyo na kwa rege na usirudi tena katika jina la Yesu Kristo. Na hautasema hivyo wiki moja na usianze kuona tofauti. Orure guane. Mungu atusaidie. Pepo ya uoga ikufe, ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kaja na mathangania sikufe katika jina la Yesu Kristo. Ndauga njamba kuma muthenya wa umuthi thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Icio nĩcio ndauga kuma mũthenya wa ũmũthĩ igũkorwo thĩinĩ wa Victory. Si Bwana wabariki. Awatendee mema.